Hizi ni ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Leo hii mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata amesimama bungeni na kulalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara ndani ya mkoa huo kwa kusema kuwa inapelekea malalamiko mengi kwa wananchi, hususani kutoka kwa wanaume. Mheshimiwa Bupe ameiomba serikali kufanyia kazi swala hilo, kwani maagizo yalishatolewa tangu kipindi cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano. Endelea kufuatilia Uhondo TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii muhimu ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutupa kibali cha kuweza kusimama katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, lakini kipekee nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumpa kibali ili Watanzania aweze kuwatumikia Watanzania vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza na kuishukuru serikali kwa mambo mazuri ambayo wameendelea kufanya, ikiwemo sisi wanawake tunashukuru sana kwa kitendo cha kutujali kwa kutupa 10% ya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Kwa kweli tunashukuru sana, hiyo 10% imetufaidisha sana, ikiwemo na sisi wanawake wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza serikali. Tumeona madarasa mazuri kabisa ya kisasa, watoto wetu wanasoma bure. Tunashukuru sana serikali. Lakini haikuishia hapo tu, tumezunguka kwenye miradi kukagua miradi ya maendeleo. Miradi inakwenda vizuri, miradi mikubwa na midogo inaendelea. Kwa kweli kazi ni nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza serikali na kuishukuru kwa swala zima la hotuba ya Rais aliyohutubia siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 ambayo iligusa moja kwa moja kwenye swala zima la kilimo. Tunajua kilimo ilikuwa ndio kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Tanzania, lakini leo hotuba inakwenda kuwafungua wakulima, kuwapa ahueni, inakwenda kuwafanya walime kilimo cha kisasa, lakini chini ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye kaka yetu tunamwamini sana. Kwa hiyo tunaishiwa hoja za kusema kwa sababu tayari ameonyesha mwelekeo wa kwenda kumsaidia mkulima. Asante sana serikali, tunakutia moyo Mheshimiwa Waziri kwenye suala zima la kilimo. Kaza buti, tuko nyuma yako, endelea kuwa ngangari. Asante sana serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizi sasa niingie kwenye changamoto za mkoa wangu wa Rukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwenye changamoto ambayo inawasibu sana wana Rukwa kiasi kwamba wamenituma nije niseme mbele ya Waziri Mkuu. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana serikali imeweza kutujengea stendi mpya ya kisasa ambayo iko mbali kidogo na mji wa Sumbawanga mjini. Lakini pamoja na mafanikio hayo ya kutujengea stendi mpya, stendi hiyo imekuwa na machungu ndani yake kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa wanapata mateso makubwa sana pale ambapo serikali imepiga marufuku wananchi wale kupanda magari wakiwa mjini Sumbawanga. Magari yanapigwa marufuku kushusha au kupandisha pale mjini Sumbawanga. Kwa hiyo adha hii imewafanya wananchi wa mkoa wa Rukwa hasa Sumbawanga mjini wanapata mateso makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba serikali pamoja na kwamba imejenga stendi mpya nzuri ya kisasa, hiyo stendi iko mbali na mji wa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tunaomba zitumike stendi zote mbili, wananchi wapandie stendi ya zamani ambayo iko mjini, lakini pia wapandie na ile stendi mpya.
Zitumike stendi zote mbili kuliko sasa hivi wananchi wanapata adha kubwa sana, wanatumia usafiri kutoka pale mjini kwenda kufuata stendi ambayo iko mbali. Kwa hiyo tunaomba sana, asubuhi utakuta saa 10 wanaamka wananchi kufuata stendi iliko mbali, ni gharama kubwa. Lakini pia magari yanayotoka mikoani au mawilayani yanaishia huko, yani nje ya mji. Kwa hiyo inakuwa ni adha kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba leo hii ningechangia kwenye wizara husika, ningeweza kushika shilingi ya waziri mhusika wa hiyo waziri, lakini kwa vile nimechangia kwenye wizara, kwenye hotuba ya waziri mkuu, ninamheshimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri, kazi kubwa. Kwa hiyo siwezi kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninaomba atakapokuja kuhitimisha hoja yake, hili swala la kutumia stendi zote mbili, ninaomba basi atoe neno moja tu ili wananchi wa mkoa wa Rukwa na wananchi wanaoishi Sumbawanga mjini waweze kupona roho zao. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kwenye changamoto za mkoa wangu wa Rukwa. Tuna changamoto ya maji, lakini nilikuwa naishauri serikali suluhisho kubwa la tatizo la maji katika mkoa wa Rukwa, tunaomba, tuna chanzo ambacho kile kinaweza kuwa ni suluhisho la kudumu, chanzo cha kutoa maji kwenye ziwa Tanganyika na kuleta kwenye wilaya zote za mkoa wa Rukwa. Hiki ni chanzo ambacho hakiwezi kuleta tena shida. Tunaomba kama ikiwezekana, basi serikali iweze kutoa maji ziwa Tanganyika na kuleta kwenye mkoa wa Rukwa kwa ujumla na mikoa mingine ya pembezoni.
Asante. Ya kwanza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba niendelee. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba barabara ya kutoka, narudia tena Mheshimiwa Naibu Spika, nimewahi kuleta hoja hii hapa, barabara kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga mjini. Barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema ina matuta mengi makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Matuta yale yaliweza kusababisha viuno vya wanaume wa mkoa wa Rukwa kuto kufanya kazi ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaleta tena hoja hii. Naomba sana, serikali inapata ugumu gani wa kutoa yale matuta? Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, yale matuta yanatuletea matatizo. Matatizo ni makubwa sana. Hata kwenye magari, magari yanaharibika. Ile barabara tunaitegemea kwa uchumi wa mkoa wa Rukwa. Matuta yamekuwa ni kitu ambacho kinatuletea matatizo Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa Rais hayati aliyekuwepo,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa tu mheshimiwa anayezungumza hivi sasa. Hoja ya matuta na viuno ni kweli wanaume wa Mpanda wamethibitisha, wanalalamika sana humu ndani ya hili jengo Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bupe, taarifa hiyo.
naipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika tena kwa mikono miwili. Ameona tunapopata tabu sana wanaume wa mkoa wa Rukwa, kwa kweli ni shida Mheshimiwa Naibu Spika. Nyumba nyingi zinavunjika Mheshimiwa Naibu Spika. Chanzo ni matuta Mheshimiwa Naibu Spika. Ni matuta ni makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hata hayati Magufuli alimwambia waziri, wakati huo alikuwa waziri wa mambo mambo ya uchukuzi, alimwambia matuta yale nakupa mwezi mmoja yatoke. Lakini haikutosha. Hata katibu wa Chama cha Mapinduzi alivyofanya ziara kuja mkoa wa Rukwa alipata tabu mgongo siku hiyo, hakulala Mheshimiwa Naibu Spika. Akaiambia serikali, nataka matuta hapa na wapa wiki mbili mtoe hayo matuta. Lakini mpaka leo hii Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni kimya. Tunaomba basi serikali iweze kuchukua maanani swala hili, matuta yale yaweze kuondolewa.
Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuhusiana na barabara inayotoka Kibaoni kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda inayopita Muze, Ilemba, Kiliamatundu inakuja kutokea.
Asante. Asante.